Rais Joe Biden amewaambia wahitimu katika chuo cha jeshi la Marekani Jumamosi iliyopita kuwa Marekani haijawahi kulitaka jeshi lake kufanya mambo mengi tofauti katika sehemu nyingi tofauti kwa wakati mmoja.
Right now, American soldiers are supporting brave Ukrainians in the fight for freedom.
Hivi sasa wanajeshi wa Marekani wanasaidia mashujaa wa Ukraine katika mapambano yao ya kupigania uhuru. Wanajeshi wetu wanafanya kazi muda wote kuhakikisha risasi na vifaa kwa njia za ardhi, baharini na anga zinafika.
Our soldiers are working around the clock to keep munitions and equipment moving by land, sea, and air.
Ahadi hizo ni pamoja na Mashariki ya Kati.
The U.S. Air Force
Jeshi la anga la Marekani limedondosha vyakula, limegawa maelfu ya vyakula kwa watu wa Gaza kutokana na shambulizi la karibuni la Iran dhidi ya Israel.
delivered tens of thousands of meals to the people of Gaza. In the face of Iran's recent unprecedented attack on Israel, we brought partners together, including Arab nations, to sustain assault.
Tumewaleta pamoja washirika wetu, yakiwemo mataifa ya Kiarabu, ili kuzima mashambulizi yanayoendelea.
The stockpile Treasury of Ukraine
Donald Trump anasema Biden analipeleka jeshi la Marekani katika hali ya hatari sana.
Our country has been totally humiliated.
Nchi yetu kwa ujumla imedhalilishwa, tuna rushwa, rais aliyeathiriwa, crooked Joe Biden, ambaye anatusukuma kwenye vita vya tatu vya dunia, na hicho ndicho kinachotokea.
We have a corrupt, compromised president, crooked Joe Biden, who is dragging us into World War III. That's what's happening.
Trump anasema Biden asijitie katika hatari ya vita na Russia au China. Katika video ya kampeni, aliahidi kuliweka jeshi la Marekani katika sera za mambo ya nje ambayo inaweka mbele maslahi ya Marekani.
I will ask Europe to reimburse us for the cost of rebuilding the stockpiles sent to Ukraine, which they should be doing now, but Joe Biden is too weak and too disrespected to even ask.
Nitaieleza Ulaya kulipia gharama ya kujenga upya shehena iliyopelekwa Ukraine, ambapo wanatakiwa wafanye hivyo hivi sasa, lakini Joe Biden ni dhaifu na haheshimiwi hata kuuliza.
Biden anasema jeshi la Marekani linaimarisha ushirika wake na kuwekeza katika kuingilia kati inapostahiki.
Kutetea thamini zetu kwa kusimama dhidi ya wadhalimu na kulinda amani, lakini kulinda uhuru na uwazi.
Defending our values by standing up to tyrants and safeguarding peace, by protecting freedom and openness.
Shukran kwa majeshi ya Marekani, tunafanya kile ambacho Marekani inaweza kukifanya kama taifa, taifa lenye nguvu duniani na linaongoza kwa demokrasia katika dunia.
Thanks to the U.S. Armed Forces, we're doing what only America can do. As the indispensable nation, the world's only superpower, and the leading democracy in the world.
Wizara ya Ulinzi ya Marekani inasema uandikishaji katika jeshi la majini Navy na la anga katika mwaka wa fedha wa 2023 haukufikia malengo kwa zaidi ya waajiriwa wapya 40,000.
I will restore the proud culture and honor traditions of America's armed forces, and there will be no Marxism allowed, no communism allowed, and we'll get rid of the fascists.
Nitarejesha utamaduni tunaojivunia na kuheshimu taratibu za majeshi ya Marekani. Hakutakuwa na umaksism utakaoruhusiwa, hakuna ukomunisti utakaoruhusiwa, na tutaondoa ufashisti.
Trump anasema hiyo ni kwa sababu watu wengi hawataki kuhudumu katika jeshi la Marekani kwa sababu ya kile ambacho amekiita ni nukuu ya Biden, sera zilizokwama na uondoaji wa kisiasa. Jeshi la Marekani linasema kuna sababu kadhaa za kuacha uandikishaji ikiwa ni pamoja na uchumi wenye nguvu ambao unawapa vijana njia mbadala zaidi na kutoamini sana taasisi miongoni mwa wale wa kizazi cha Generation Z waliozaliwa kati ya mwaka 1997 na 2012. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.